Ile muda nimehubiri Injili haswa kwa hili kanisa, nimekutana na watu aina tofauti. Kama kuna mwingine nimewahi kutana na yeye amekosa, ameonekana ako na makosa, lakini ananipea masharti, ananiambia, "Pasta, sitaki kalishwa kesi, na pasta, sitaki maswali, na pasta, sitaki majadiliano." Anaongea hayo yote. Roho akaniambia muache, lakini hapa hakai. So ukitaka kuponya maisha yako, kwa mtu unaongea ukweli. Kuna laana ilikuwa imelenga nyumba ya Daudi, ya kwamba nyumba ya Daudi wake hawatakaa, wake wa Daudi watalala na wa majirani. Hiyo laana Daudi aliivunja kupitia kunena ukweli. Kanisa, tukitaka uponyaji tunene ukweli. Salamia mwenzako, mwambie umesikia haya, mwambie ukitaka kupona nena ukweli. Saa hii ukitaka kuhiti hata wimbo, imba tu wimbo umejaa uongo, wimbo wa dunia kiasi, wimbo wa Mungu kiasi. Unasikia mtu anasema Yesu ninyandue, ninyandue. Sasa unakuta Yesu ninyandue, watu wameweka kwa video wanahoji, lakini hawawezi hoji zile nyimbo za kiroho. Lakini leo hii Roho ananena ya kwamba turudi kwa ukweli, ndio tupone, turudi kwa ukweli, ndio tukombolewe, turudi kwa ukweli, ndio nyumba zetu zipone, turudi kwa ukweli. Chote tunachofanya turudi kwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini Yesu, mpe makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwa ukweli. Daudi akakiri ukweli, akasema hivi. Daudi akakiri akasema, Daudi akamwambia Nathanieli, nimefanya dhambi, nimefanyia Bwana dhambi. Unasikia? Daudi akamwambia Nathanieli, nimefanyia Bwana nini? Dhambi. Kukiri ukweli.